Pangiana. Asipolipa kwa wakati, anasema tunampa faini, halafu tutakuja kugawana hiyo.
Mtoto faini.
Hatari hiyo. Hiyo fujo hiyo. Faini ya nini sasa mtu ameshindwa kulipa? Mungu ndivyo anavyosema, mtu aliyeshindwa kulipa apigwe faini. Pengine ameshindwa kulipa kwa matatizo huyu. Allah alisema aliyepata matatizo akapata uzito, mpeni muda alipe. Bali akasema na mkitoa sadaka kumsaidia basi mpe na faini. Hamjamuuliza tatizo ni nini, nyinyi mmemuongezea na faini. Si yale yale yaliyoko kule kwenye riba, si ndio hivyo hivyo? Sasa faini ya nini mtu aliyechelewa kulipa?
Kwa hiyo ustazi hapa ina maana hivi vikundi vinavyo kwa Kiislamu. Kuna vikundi vya Kiislamu misikitini.
Kama kipi?
Kipo msikiti wa Igumbilo na misikiti mingine vipo.
Vikague sura yake.
Sura yake ni hiyo inaonekana kama
Hiyo ndio sio sura sahihi. Mimi nishavisikia vingi, kila akija hebu niwaonyeshe, hebu nionyesheni. Wakianza kunieleza sifa sifa zake, uongo mtupu. Wamekiita cha Kiislamu kwa sababu wako Waislamu. Alafu ndo hapo wanapokuambia mimi naongoza watoto nao wawe na vikundi, vikundi vya namna hiyo. Hakuna kusaidiana namna hiyo. Tumeweka pesa zetu, alafu mtu anakopa. Akikopa anaambiwa tarehe 15 ulipe. Ameshindwa, hamjamstadi kwa nini ameshindwa. Nasema ukichelewa tu penalty 10,000. 10,000 ya nini? Hiyo 10,000 alafu tunaiweka tunakuja kugawana. Mnagawana haramu wote, sio? Mnashirikiana kumuumiza mwenzenu.
kinamsaidiaje huyo mtu?
Huyu kumsaidia kama alishindwa kulipa ilikuwa wewe umwambie kwa nini ulishindwa kulipa kwa wakati? Bwana nimetatizika. Kama unaweza kuniazima niazime nikalipe. Akalipe, umemwazima wewe. Alafu atakulipa wewe kwa time yako.
Huyu mwenye kusema kwamba kuwa na vikundi ili watoto unamsaidiaje?
Huo sasa mpotoshaji. Unaleta uhuni bwana. Unaweka vikundi, vikundi vyenyewe sio vikundi sahihi, alafu unaongoza watoto nao waingie. Si maneno mazuri. Mwambie bwana, wewe mwenyewe unaopotosha watoto sasa. Unawafanya watoto wasiweze kuishi bila hivi vikundi vya namna hii ambavyo sio halali. Kwa sababu havina uhalali wenyewe. Vina tabia ya kupeana adhabu. Adhabu kwa mtu aliyeshindwa. Kama kweli mlikuwa mna huruma ya kusaidiana, mngemchunguza yule. Bwana, kwa nini hujalipa kwa wakati na tumepatana? Bwana, nimefikwa na tatizo bwana, hata sijui imekuwaje. Muungwana sasa angesema basi wewe ulipe kwa wakati. Hii mimi nitakuongeza, kalipe kwa wakati, wewe utanilipa mimi taratibu hiyo kwa wakati wako. Hakuna cha masuala ya adhabu pale. Lakini adhabu, kwa sababu hii adhabu alafu tutakuja kulipa kugawana. Amna, sio sahihi.
Na upande wa mavazi, hiko kwa kikundi kimejiwekea mavazi yao rasmi. Asipovaa hilo vazi anapigwa faini. Hii inakuwaje?
Kwa hiyo hata mavazi yamepangiwa sheria.
Mpaka faini imepangwa sheria. Na unapoambiwa jamani, hii ni shirki usifanye, anakuambia hapana, wanakataa.
Ni kweli kwamba watu mambo wanaokubaliana kwa nia njema huwa ni mazuri, yanafaa kwa nia njema. Lakini kwa faini kutakuja kuleta matatizo, mnakuwa mmetengeneza sheria. Vaa hivi au utalipa.
Sipovaa faini 10,000.
Havikukaa vizuri, haya mambo hayakukaa vizuri. Hapo sio kuamrishana wema hapo. Kuna vitu vinabuniwa buniwa kikichwa kichwa kwa kukusanya hela. Tutengeneze mtindo wa kukusanyia hela. Ndio mitindo wanaoitengeneza hawa mataghuti pia kukusanyia hela kwenye nchi za watu. Kwa hiyo na nyinyi mnatengeneza za kwenu kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Siku gauni lake abaya mlilopatana kuvaa rangi hiyo limechafuka, alivaa hivyo hivyo kwa sababu atapigwa faini. Si sahihi. Wachunge bwana, mambo sio sahihi. Na kuviita vikundi vya Kiislamu alafu mnakuwa na kunakuwa kuna vitu vya namna hiyo ni kuchafua Uislamu. Mimi ndio maana vigonga gonga mno siku hizi, kwa sababu mmeshaona kuna mambo mengi. Kila mkiwachunguza wakileta fomu zao, wakiangalia masharti yao, ambia hili silo. Kesho kumebuniwa kingine, ukija ukiangalia vile vile, kwa sababu wameathirika na sera hizi tunazoishi nazo. Wanabuni kidogo, wanaingiza kwao. Sio sahihi. Mtume alikemea vitu hivyo, alisema mtakuja fuata miendo ya hawa Kidogo kidogo, wakiingia kwenye shimo na nyinyi mtaingia. Haiko sawa. Katengenezeni kikundi chenu cha familia huko ambacho hakina adhabu, msaidiane wenyewe kwa wenyewe. Anayekwama anakwenda kumlilia ndugu yake, anampa, basi kesi imekwisha. Lakini kukaa, mnakwenda kukaa vikao alafu akili zimevurugika, hapana, sio sahihi. Naam, jingine.
Samahani, sasa kama ushaingia kwenye hicho kikundi, umewekeza pesa yako pale na labda hujakuwa kwa kudaiwa, unaweza ukaifuata ile pesa yako ukaichukua?
Ehe. Nyinyi ndio masharti yenu, pengine si ajabu hata kuruhusiwa kuichukua uruhusiwi. Anasema kikundi, katika vikundi vyenu kama mtu hataki tena vipi? Anaruhusiwa kuchukua pesa yake atoke au?
Kwa hela anaweza akachukua, ila sasa akija kuingia anatozwa faini tena.
Ehe. Ehe. Kwa nini aingie naye ameshaona hakufai?
Sasa ndio kishataka kuingia tayari, kishavutwa tena kuingia, nataka kuingia.
Wewe unatoka umeshaona hakufai alafu unataka kuingia. Umesikia jibu kwamba unaruhusiwa kuchukua hela yako, kachukue.
Ila sijajua
Kachukue na usiingie tena.
utaratibu wao ulivyoweka. Maana kuna kingine kwamba unachukua mpaka mwisho unapovunja ndio utachukua.
Wanavunja kwani kuna kipindi kinavunja?
Kuna mwaka, kila mwaka wanavunja kile sanduku wanafungua.
Alafu sanduku linakuwa limeishia, watu wameshagawana, kila mmoja ameshapata.
Ehe, wanafungua ile sanduku.
Ndio waanze upya.
Uanze pesa ukianza kuanza tena sasa.
Ehe.
Ndio unaambiwa sasa yako umechukua.
Ehe.
Lakini jamani, naombeni niingie hapo, utaambiwa utatoa.
Kwa nini aombe kuingia?
Ndio tayari keshavutwa kakwama huyo ustazi.
Sasa dini gani hiyo?
Huyo kakwama huyo.
Yaani dini hii ambayo ukikwama unakimbilia riba, ukikwama unakimbilia riba. Hebu badilikeni bwana.
Kwa kuna wengine huwa wanakubali kuingia lakini
Badilikeni. Badilikeni, tafuteni vitu vya halali bwana. Ukiona vitu vina shubha ya haramu viache. Mnasababisha dua haziitikiwi. Mtu ushatoka alafu unakwenda jamani naomba tena kuingia. Kilichokutoa nini? Alafu umerudi tena kwa sehemu ya haramu vile vile. Sehemu kubwa kuna uharamu, ndio maana ukaona tunakuwa wakali. Hawafanyi watu masharti sahihi ya Uislamu. Wanatega tega vitu fulani vya adhabu ili pesa ikusanywe. Shida ni kukusanya hela, sio kukusanya hela kwa namna nzuri. Hela ikusanywe tu. Jingine,
sasa ustazi samani.
kuna mmoja mkono nilimuona.
Amenyosha kule.
Samahani ustazi, kuna wao wanasema mkopo wao hauna riba, lakini kama unataka kuchukua unatafuta wadhamini, ukishindwa kulipa wadhamini wale ndio walipe.
Naam.
Hiyo imekaaje?
Kuchukua, kama unataka kuchukua pesa kwa wadhamini, wadhamini ni ili iwe salama, pesa isipotee. Kama utarudisha pesa yao ile ile na wadhamini wapo, manake ukishindwa kulipa wadaiwe wadhamini. Hilo sio kosa. Udhamini ni jambo zuri tu, kwamba mimi bwana naogopa kukopesha, niletee watu ninaowaamini. Wanakuja watu ninaowaamini na waandika, bwana nyinyi mmemdhamini huyu kiasi fulani, manake asipopatikana huyu ni nyinyi na kushikeni. Hilo ni sahihi.
Mfano mimi nimetoka kwa hiyo kikundi. Kikundi cha Kiislamu lakini nikajiondoa.
Cha Kiislamu vipi?
Ndio tunaenda kwa wenyewe jina lake inaitwa kwa Kiislamu.
Haya, kikundi eh?
Na sio cha kwanza. Cha kwanza niingie Kutaiba. Hii Kutaiba nikaiangalia namna maelezo yake. Mkopo wake ukikopa shilingi 10,000 unarudisha 10,000 sina na 5,000.
Kwa nini
Ina maana kama 20,000 sijajua. Mimi nikauliza, hii hela mnaingiza kwa nini? Akasema hii tunajaza mfuko. Ambia hii sio kujaza mfuko. Hii inazidi kwenye ulipaji, ni riba. Kwa nini mnakopesha na riba wakati kikundi cha Kiislamu ni Kutaiba? Neno zuri mmeita, kwa nini mnakopesha hivi? Akasema hii sio riba bali tunadunisha mfuko. Nani kawaambia? Kuna si Mwarabu nani? Mwanamke wa Kiarabu. Akaambia kwamba hii sio riba bali anashauri mimi nirudi tena pale
usirudi?
kwa kwenda kuelimisha watu.
Wewe elimisha bila ya kuingia kwa kikundi. Kaa uzungumze nao tu kwamba jamani, hii kuna 1 2 3 sio sahihi, turekebishe. Sio kwa kujiunga tena na kikundi alafu humo ndani unaje hutosikilizwa hiyo. Toa nasaha vile vile, bwana, kinachonifanya nikimbie ni hiki, hili sio sahihi. Vingi viko namna hiyo tumeviona.
Watu wabadilike, wamuogope Mungu. Ibada zetu hazileti athari, na mkiona ibada haileti athari ambayo ni chanya, jituhumu kwenye ibada hiyo. Ndio. Kule nilisikia sauti sauti.
Ehe, hapo katika haramu. Kwa mfano sasa mtu ndo mtoto labda au mfano mimi hapa nilikuwa nalelewa kwa yani katika yani nimekuzwa kwenye haramu, mavazi yangu, kula yangu na kila kitu changu. Na dua ya yule aliyelelewa katika vitu vya haramu, dua yake ikikubalika, haikubaliki. Kwa hiyo sasa kama sasa hivi nishasoma na nishajua kwamba nilikuwa nalelewa katika haramu na nataka dua yangu ikubalike, nafanyeje?
Wewe unatoka tu pale, pale ulipokushajua tu. Wewe shika adhkari zako vizuri, kwa sababu yale mengine yalikuwa ni nje ya uwezo wako. Inapokuwa sasa umefika wakati wa uwezo wako wa kujitegemea, unapokuwa vile vile na wewe ndio pale sasa umekulia haramu na bado unakwenda kwenye haramu. Lakini kama mtu alifanyiwa ambao hakuyaweza kuyazuia, huku mbele yeye amebadilika, amekuwa mzuri, Mungu anafuta yale. Ni sawa sana aliyekuwa pagani akasilimu, yote yanafutwa yale ya nyuma. Umeeleweka? Tumalize.
Hivi vikundi vya vinavyoitwa vya Kiislamu, ukiwauliza wao wanatoa hoja kwamba hizi gharama sio kama ni fomu sio nini, tunaweka angalau mfuko uwe una kitu chake chenyewe, achilia mbali zile wanazokuwa wamechangia watu. Wafanye nini ili wawe wana pesa ya kikundi kama kikundi na sio kutegemea zile za watu na kutengeneza hizo faini?
Hao wenye vikundi vyao pindi wanapokuwa wanataka wapate pesa ya kuendeshea kama ni ofisi na wale wahudumu, wangekuwa mwanzo wamechangishana mchango unaoeleweka. Jamani, kwanza tuchangishane mchango huu ambao una lengo la kuendesha ofisi, lakini mchango huu ofisi ili itakuwa inaendelevu, maanake tutakuwa kila mwaka tutachangishana tena. Tuchange mchango huu, kuwe kuna na watu wanaojua ujasiriamali mle ndani, au wapate watu wa kuwafundisha mbinu za kuzalisha. Ile pesa iwe angalau itazalisha kitu. Pesa tunaoichanga kwanza iwe itazalisha pesa ya kuendeshea ofisi. Tuanzishe kitu fulani kitakachozaa kwa pesa hii. Mhudumu huyu atakayekuwa anafanya hiki awe analipwa kwa pesa hii, na wale wahudumu wa ofisi yetu wawe wanapata kwa pesa hii tulioichanga pamoja. Kwa pesa hii ni pesa ya kuendeshea ofisi yetu, tumechanga wote kwa ajili ya kitu ambacho ni endelevu. Hapo wote hakuna dhambi. Mmechanga, mmeweka mradi wenu kwa kitu mlichokizalisha wenyewe. Ikiwa yuko mtu mjasiriamali mzuri anajua, manake atawaongoza wenzake. Hakuna, tunawapata watu wa kutufundisha tufanye nini ambacho kitatufikisha huko. Watu wanaweza wakachanga kweli wakawa wamepata mtaji wa kufanyia kitu fulani. Sasa huu ni mtaji wa kitu hiki. Sasa sisi tunaingia kufanya kikoba chetu. Kikoba chetu kina mtindo huu na huu na huu. Fomu ni hii ya kuingilia, si ndio hivyo? Tumeingia, imejazwa fomu na hii pesa iliyoingizwa kwenye fomu manake pia itaingia kwenye mtaji. Sawa sawa? Watu wakishaingia wanakusanya wanachokikusanya, manake ni kama pesa inaozunguka tu. Nao pia wanaweza kupatana. Je, tukiikusanya pesa yetu hii kabla ya kuanza kuikopa, tuiingize kwenye kutanua mtaji, halafu baadaye ukishakuwa imetanua mtaji ndio sasa watu waweze kukopa kwa pesa zao walizoziingiza. Hizo ndio mbinu. Na mimi nazungumza juu juu, lakini pengine mtaalamu anaweza kuongoza njia nzuri ya kufanya. Mimi nimetoa ni fikra tu kwamba vitu hivi vipo. Tumekusanya ile inaendesha nani ofisi, hizi ndio tutakazokuja kuzikopa. Je, tunapozikusanya mwanzo ziingie nazo kwenye kuzalisha, au hizi tuzikusanye ziwe zinazunguka tu hizo hizo kama vile wanazokusanya watu kwamba wanakusanya na kukopesha mmoja mmoja, inakuwa ni zile zile tu siku zote. Hizo ni kwamba ye hawezi kuweka mwenyewe tu kwenye kisanduku bubu, wanaweka alafu azipate kwa pamoja. Hiyo ni mbinu wanaijua wenyewe watu, mimi sifanyi. Lakini iko inasaidia watu kwa sababu hawezi kuhifadhi yeye, anahifadhiwa alafu anapewa. Nini huyu anayekusanya sio tena yeye anakusanya alafu tunampa na kiasi fulani za kuwa yeye anakusanya. Yeye alipwe huku. Kwa pesa yetu tuliyoiweka, huyu atakuwa analipwa kwenye hii inaozalisha. Hesabu huku ziko kamili kwa pesa yetu ya mwanzo itawafanya kila anayetoa huduma awe analipwa huko mapatano yenu mliopatana. Hizi ndio mbinu za kufanyia kazi.
Lakini kumpata mtaalamu mjasiriamali atakayewaongoza kwenye hilo. Mimi si mjasiriamali, sijui vizuri. Fikra ni hiyo, lakini wako watu wanaweza kuiongoza mpaka ikaonyesha faida inapatikana hivi.
Sawa sawa.
Ndio mbinu hizo, kuliko kusema tuingize alafu kila mmoja apigwe penalty. Hizo adhabu ndio riba hizo, hazitofaa.
Sawa sawa.
Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.